Tuonyeshe shukurani kwa Allah ili neema hizi zidumu na ziongezeke, kwani tukionyesha kukufuru hizi neema zinaondoka. Na katika kushukuru, Allah aliwaambia Nabii Daudi na watu wake, aliwaambia hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, i'malu ala Dauda shukra, fanyieni kazi hizi neema nyinyi watu wa Daudi, kuonyesha shukurani, kuzifanyia kazi. Usije ukatosheka ukawa umesema alhamdulillah tu alafu basi. Kama una neema ifanyie kazi. Wa qalilun min ibadi yashkuru, Allah akasema, na ni wachache katika waja wangu wenye kuonyesha shukurani. Sasa katika jumla ya neema, hebu sikiliza hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye ataamka miongoni mwenu ana amani nyumbani kwake, yeye na familia yake wako vizuri, wameamka wanacheka, wanafurahi, alhamdulillah, hakuna magomvi, kuko vizuri. Hilo moja. Muafan fi jasadihi, akawa yuko na afya vizuri katika kiwiliwili chake, mwili wake una afya. Neema ya pili. Indahu qutu yaumihi, akawa na chakula japo cha siku ile moja anacho. Huyu fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, Mtume anasema huyu kama vile amepewa dunia na vilivyomo kwa vitu hivi vitatu. Tunapiga kelele na kuhangaika, lakini vitu hivi vitatu ndivyo tunavyovitafuta ndani ya siku yetu moja. Hii siku uliyoko nayo hii ambayo hujui ya pili kama ni ya kwako, unahangaikia vitu hivi: amani, afya, chakula cha siku hiyo. Kama mtu angekosa afya, ana uwezo wa mapesa mengi, atayatoa yote ili atafute afya. Sasa ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa hizi neema, tumuonyeshe Mungu kuwa tumeshukuru, tusionyeshe ubabe wa kumkufuru Mungu. Hawa jamaa wanaotuletea mambo ya ovyo ovyo, hawa shibe hii inawasumbua, wameshiba tu, wameshiba, teknolojia iko juu ya kujitibu, afya zao ziko vizuri. Walipokwisha shiba, basi sasa wanamuonyesha Mungu sisi ni wababe, wanatuletea ujinga mpaka huku kwetu. Tusikubaliane na ujinga huu, tumuonyeshe Allah kushukuru. Kwa kumalizia, ndugu zangu, nasema hivi, tunawajibika kila mmoja wetu athibitishe yeye yupo. Kila mmoja wetu athibitishe mimi nipo, nataka Uislamu uonekane kupitia kwangu. Kila mtu afikirie hivyo. Nataka nusra ya Allah ipitie kwangu kwa uwezo wako ulionao. Kila mmoja ana uwezo wa kufanya kitu ili uache athari, ili sote kila mmoja awe ameweza kuacha athari ya Uislamu wake. Kule nyumbani ukimfundisha mtoto kusema assalamu alaikum na ukamfundisha kumpa mkono, hapo wewe umeshaacha athari tayari. Mtoto wako popote akiambiwa assalamu alaikum, naye ataitikia wa alaikum salam. Mtu akimpa mkono anajua kutoa mkono. Usipomfundisha wewe hatojua. Akifika nje watu wakisema salamu alaikum, ye hajui, wataitikia waliofundishwa, yeye haitikii. Lakini akiambiwa mambo, naye anajua kuitikia. Unajua kwa nini anajua kuitikia? Kwa sababu wako watu waliothibitisha wapo, wamemfundisha. Wewe hukuthibitisha kuwa upo. Akiambiwa nipe tano, wako watu wamemfundisha kutoa mkono, hukumfundisha wewe. Kwa kila mmoja wetu athibitishe yupo, ili tuweze kuacha athari kwa kizazi hiki tulichonacho, na Mungu atatuuliza kuhusu kizazi chetu. Allahumma arda an ali.